Mimi naitwa Madomi Magwe Kihengu, ni mmiliki wa eneo hili ambalo tumesimama. Kuta zinaanguka kwa sababu muda mwingi huo ukuta, si mnajua mkojo, choo kinaunguza simenti ya kawaida, kuta zinaanguka, zikianguka na najikuta naharibiwa vitu, majani na kueleza mbele za Mungu. Ikifika saa 12 kuna natumaini ukichukua ngazi ukasimama hapo, kuna bwawa kubwa sana liko hapo.
Nimeanzia ndani. Kwa hiyo nimeona.
Sasa unawezekana kuonyeshwa kwa sababu wewe umeishia hapo. Kuna bwawa ikifika saa 12 wanafungulia kinyesi chote, ndicho kinachotiririka mpaka cha ng'ombe huko Kimanga. Mchana naweka haya maji, unaona hilo povu. Lakini ikifika saa 1, kuna siku nimemuita afisa mtendaji, nikamwambia hebu njoo uone hali halisi, hakuja. Sasa nikasema tulilie wapi sasa? Serikali za mitaa kwetu ndio hao wanadai kwamba kuna mto, hatujui mto mheshimiwa. Hakuna mto unaotoka huku wala unaotoka huku. Kuna maji ya mvua yanayotiririka. Mowes amejenga choo hapo, unakiona sifiki hapo. Chote ni cha kusubiri mipira iletwe huku kwa ajili ya kuunganisha na maji ya mvua. Mipira wakati anatengeneza vyoo ameingiza mipira kwa ndani. Na kusini ombe mtoto achukue buti ni hapa. Naweza nikakuonyesha picha walivyosiriba
Eleza tu, eleza.
na zege usiku wa jana. Kucha kazi ilikuwa inafanyika ya kuziba. Lakini mheshimiwa, ninachoweza kueleza ni kwamba ukiona matofali ya Muhindi aliyekuwa na eneo hilo awali na haya aliyojenga yana tofauti kubwa. Maji yanapita kila sehemu. Shule ni maendeleo, hatuikatai, lakini pia ni biashara yake. Sasa hatuwezi kufa na afya mbaya. Mimi niliwahi kurukiwa na maji, nimetibiwa Muhimbili karibu miezi 3, hayo makovu. Watoto wetu wanaumia na haya maji mheshimiwa. Mtoto huwezi kumzuia kuchezea maji akienda huko.
Sasa ninachotaka kusema message hii kubwa ni umoja, kwamba hatutaendelea kuruhusu watu kutiririsha maji taka kwenda kwenye makazi ya watu kwa kisingizio chochote kile. Hatutaruhusu wafanyabiashara, wawekezaji wa viwanda, wa hoteli, wa shule, wa hospitali, wa majengo yoyote makubwa kutiririsha maji taka kwenda kwenye makazi ya watu. Na hili nimekuwa nikilisisitiza siku zote, na hapa kupitia shule hii ya TUSIIME, kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atapata excuse ya kutiririsha maji taka kwenda kwenye ya kutiririsha maji taka kwanza ambayo hayajatibiwa na kufikia viwango vinavyoruhusiwa na kuyatiririsha kuyapeleka kwenye mazingira. Sasa maelekezo nayo yatoa mkurugenzi, cha kwanza, mfumo wako huo ndani ya miezi 3 ubadilishe. Nataka bomba, watu wa DAWASCO wako hapa, nataka bomba litoke hapa liende mpaka mahala ambako mnapeleka maji yenu, lakini liende mpaka kwenye miundombinu ya DAWASCO, kwa maana ya kwamba lile bomba la DAWASCO lililopo la maji taka, maji yako yaende huko. Lakini natumia meseji hii pia kuwaagiza wenye viwanda wote na hao niliowataja, wenye viwanda, wenye mashule, wenye hospitali wote, kuhakikisha kwamba kila mmoja maji yake anayapeleka kwenye mabomba ya DAWASCO.
Naitwa Jafari Chimgege, ni mratibu wa mazingira wa kanda hii ya Mashariki kutoka Baraza la Mazingira NEMC. Shule ina discharge, inapeleka maji machafu ambayo yako juu ya viwango vinavyoruhusiwa na sheria kwenye mazingira. Hilo ni kosa, ni kosa kubwa kabisa kupeleka maji machafu kwenye mazingira ambayo yanatumiwa na watu wengine, yanatumiwa na viumbe wengine. Hilo sio sawa. Lakini pia shule haina kibali. Mtu yoyote anayepeleka maji yake machafu kwenye mazingira lazima apate kibali. Vibali vipo vinatolewa na watu wa bonde. Shule tumesikia mna jitihada, mnatafuta vibali, lakini kwa muda mrefu mnaendelea kudischarge, hamna kibali. Hilo ni kosa. Lakini pia tumeona mfumo wenu mwalimu, mfumo wenu wa maji machafu, wa kutibu maji machafu haukidhi mahitaji ambayo ninyi mnayo. Tumetembelea ule mfumo, tumepita mpaka huku chini ambako maji yanatoka. Hii inaonyesha kwamba mahitaji yenu ni makubwa kuliko uwezo wa mtambo huu. Lakini jingine tunasema kwa kweli, kwa hali hapa tulipofikia, Mwache kudischarge mara moja. Tumesema, mmetueleza mna magari ambayo yananyonya uchafu, basi tunawataka muongeze magari yanyonye, mwache kudischarge mpaka hapo ufumbuzi utakapopatikana. Lakini jingine pia mtafute afisa mazingira muwe naye hapa kama nilivyosema. Pamoja na hilo, kwa kweli tutawataka mlipe faini kwa huu uharibifu ambao mmeufanya, na faini yenu hii mtatakiwa kulipa shilingi milioni 10 ndani ya wiki 2 ziwe zimelipwa hizo, mwalimu.
Kwa jina naitwa ndugu Albert Katagira, ni mwanzilishi na mmiliki wa shule za TUSIIME. Juhudi zote tulizozifanya zimeonekana na bado tutaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba tunakidhi viwango hivyo vilivyokubalika, na kwa sababu wataalamu ni NEMC na wameendelea kutupa ushauri, ni lengo letu ni kuhakikisha kwamba tuna comply na hali na sheria za mazingira kuhakikisha kwamba tunapoishi tunaishi vizuri.